Baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu.
Jesus is my best companion. Day by day he's always with me. Side by side he cares and covers me, for I am his own. Side by side he cares and covers me, for I am his own.
I don't fear,
I am Jesus' son.
Worry not
About tomorrow.
Jesus,
Side by side he cares and covers me, for I am his own.
Oh Jesus,
Side by side he cares and covers me, for I am his own. Lead my way, my soul to please you. Shine your love and grace forever. Side by side you care and cover me, for I am your own. Side by side you care and cover me, for I am your own.
I don't fear,
I am Jesus' son.
Worry not
About tomorrow.
Jesus,
Side by side he cares and covers me, for I am his own.
Oh Jesus,
Side by side he cares and covers me, for I am his own.
I don't fear,
I am Jesus' son.
Worry not
About tomorrow.
Jesus,
Side by side he cares and covers me, for I am his own.
Oh Jesus,
Side by side he cares and covers me, for I am his own.
Jesus,
Side by side he cares and covers me, for I am his own.
Oh Jesus,
Side by side you care and cover me, for I am your own.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Hujambo na karibu mtazamaji popote ulipo sasa hivi, tunaungana na wewe sasa hivi kwa ajili ya kukuletea matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia hapo ulipo akitokea hapa mkoani Njombe. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Basi kwa muda huu tafadhali karibu uweze kuungana na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo, na nikukumbushe tu kwamba utaratibu wetu ni ule ule. Leo atakayetufungulia mkutano kwa maombi anaitwa Mwalimu Kisapi, na baada ya hapo basi wimbo kwa ajili ya mkutano mkuu utakuja hapa. Waliotoka hivi punde ni kwaya kutoka shule ya msingi ya Gilgal. Karibu sana uweze kuwa na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati. Utaratibu mwingine?
Pia nipende kuwakumbusha watazamaji wetu kwamba mahubiri haya yanarushwa kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku. Lakini pia wanaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kupitia jina la Gilgal Mission.
Basi kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV unaweza ukaingia huko na kufuatilia matangazo haya. Naomba nimsogeze Mwalimu Kisapi aweze kutufungulia mkutano kwa maombi, na baada ya hapo wimbo wa mkutano, kisha mwinjilisti Andrew Chikunda atakuwepo hapa kwa ajili ya kuletea somo la leo. Karibu sana mwalimu.
Basi tusimame ili tupate kuomba. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu, asante sana kwa sababu ya upendo na rehema ambazo umeendelea kutupatia katika maisha yetu. Tunapokuja wakati huu, tunaendelea kuleta sifa katika kiti chako cha enzi kwa sababu ya neema na rehema ambazo umeendelea kutupatia kupitia mikutano hii ya Wito Wenye Baraka. Na sasa Baba yetu wa mbinguni, tunapoanza tena kipindi hiki, tunaomba utuandae kulipokea neno lako kama utakavyomtumia mtumishi wako Andrew Chikwanda katika hubiri la leo. Ninaomba nikiamini ya kwamba yuko mtu anasikiliza mahali fulani ametulia, hebu na yeye mpatie mibaraka ya kutosha ili aamini ya kwamba kwa neno lako kila mmoja anaweza kuhuishwa tena. Tunaomba haya tukiamini kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amin.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Na mfurahia, nimpe heshima, yeye ni furaha yangu. Ni mwenye haki, muumbaji wa vyote, aliyeumba dunia. Ni mwenye haki, ni mtakatifu, nitamwimbia wimbo. Ni nuru yangu, ni Mungu wa wote, anang'aa kuliko nyota. Yeye ni mwangaza, angaza pote, zaidi ya malaika. Mwokozi mwema, Mkombozi wa wote, Yesu Mwana wake Mungu. Mwenye heshima, astahili sifa milele hata milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawakaribisheni wote wote sana, karibu kwenye mkutano wetu wa Injili tunapoendelea kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Wapendwa watazamaji wangu, tumekuwa na mbaraka mkubwa sana kupitia masomo haya, na tumeona jinsi wema wa Mungu, wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Mbarikiwe sana pale Kigoma, Mbarikiwe sana pale Sumbawanga, kule Katavi, mbarikiwe sana sana sana. Kwa kweli tunaendelea na nawakaribisheni wote mahali kote mlipo. Acha shughuli zako, njoo katika luninga yako, endelea kupata baraka kupitia neno la Mungu, kitabu cha Ufunuo, kitabu kilichoshehena wema wa Mungu na mipango yake yote kwa ajili ya wokovu wa sisi wanadamu. Wapendwa watazamaji wangu, tunaendelea na somo lile lile la mihuri saba, na tuliangalia muhuri wa kwanza na muhuri wa pili. Tuliona vizuri sana. Unajua hii mihuri, Mungu wa ajabu sana. Mungu anapotaka kusisitiza jambo atalirudia mara mbili mara tatu, kuonyesha kwamba jambo hili ni la muhimu na la hakika. Anatumia lugha tofauti tofauti ili kutusaidia sisi tuweze kuelewa kwa kina. Na ndio maana Biblia ni mgodi, Biblia ni hazina, Biblia ni kitabu cha pekee ambacho unapoendelea kujifunza unaelewa jambo moja baada ya lingine na unaweza kupata ufahamu mkubwa kupitia neno hili la maandiko matakatifu ya Biblia. Wapendwa watazamaji wangu, na wakaribisheni tena leo kuhusiana na somo la mihuri saba. Tulijifunza muhuri wa kwanza, tukaja muhuri wa pili, lakini leo tunakuja muhuri wa tatu. Naomba wote tuseme muhuri wa tatu. Muhuri wa tatu. Bwana asifiwe sana. Basi nawakaribisheni sana sana, tuendelee kujifunza hapa. Tutaangalia katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 5 na wa 6 pale ambapo tunapata huu muhuri wa tatu. Muhuri wa tatu. Kumbuka kwamba mihuri hii ni utekelezaji wa kazi ya Mungu katika ulimwengu. Iwe changamoto, iwe ni mateso, iwe ni kazi ya Injili, vyote hivi mbele za Mungu ni kazi yake ya Injili ili iweze kusonga mbele kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Sasa katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi. Naomba nikukaribishe wewe mtazamaji wangu, unaweza kutumia Biblia yako ili kupata uhakika wa maneno haya ambayo unayapata kupitia mkutano huu. Katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 5 hadi wa 6 anasema, na alipoifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Mstari wa 6 anasema, nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyadhuru mafuta wala divai. Wapendwa watazamaji wangu, haya maneno unaweza kuangalia jinsi yalivyo. Kwanza Yohana alionyeshwa farasi mweusi, farasi mweusi, na aliyempanda alisikika akisema kibaba cha ngano kwa nusu rupia. Yaani manake nusu rupia au vibaba vya shairi nusu rupia inaonyesha kwamba ni kipimo maalum. Unajua, pakiwa na chakula kingi mahala hatuna vipimo, lakini kama chakula ni cha shida unahakikisha kinakwenda kwa bajeti, kwa uangalifu sana. Sasa hapa anasema, nikasikia kama sauti katikati yao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyadhuru mafuta wala divai.
Wapendwa watazamaji wangu, habari hizi zinazopatikana katika muhuri wa tatu, katika muhuri wa tatu zina maana ndani yake. Hebu turudie tena mstari wa 5 katika hii sehemu hiyo hiyo, katika mstari wa 5 anasema, na alipofungua muhuri ya tatu nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona tazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mikononi mwake. Amebeba mizani ya kupimia chakula. Tena kile chakula kinachopimwa ni kidogo sana, ili tu mtu aweze kuishi, aweze kuishi. Ndio maana ya kupima kwenye mizani, tena kwa kiasi kidogo sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, unajua muhuri huu wa tatu unauiana vizuri sana na kanisa la Pergamo ambalo tulisoma habari zake. Habari zake ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 12 pale anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Kumbuka Shetani ameweka kiti chake cha enzi katika dunia hii. Maana yake nini? Shetani anapoweka kiti chake cha enzi, analeta itikadi zake, analeta sera zake, analeta mafundisho yake, analeta mambo yake ili kuafifisha mambo ya Mungu, ili kuafifisha mambo ya Mungu. Na anasema hivi, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini nayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam. Unaona sasa, Shetani ameleta mafundisho ya Balaam, mafundisho potofu, mafundisho mabaya yenye kuleta machukizo mbele za Mungu. Yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe unao washikao mafundisho ya Wanikolai. Wanikolai walikuwa ni watu wanaleta mafundisho yaliyochanganyikana na ukweli na uongo. Ukweli na uongo. Wanajifanya ni wanamwamini Yesu, lakini bado mafundisho mengine wanayakataa. Ndio maana anasema hivi, kuna watu wenye mafundisho. Hapo ndipo penye kiti cha Shetani. Maana yake ameleta mafundisho ya uongo, ameleta mafundisho machafu, ameleta mafundisho ambayo yanawapoteza watu, yanawapoteza watu. Ndizo zile tunazosema ibada za sanamu, ibada za wafu, ibada za matambiko. Yote haya anayaleta ndani ya kanisa. Sasa kutokana na mafundisho haya mabaya, kutokana na mafundisho haya machafu, kutokana na mafundisho haya ya kuchanganya changanya uongo na ukweli, yanawafanya watu ambao wana kiu ya neno la Mungu, wana njaa ya neno la Mungu, wakose yale mafundisho yaliyo mazuri, wayakose mafundisho yaliyo mazuri, ili kulisha roho zao, ili kulisha kuwafanya wawe na mahusiano mazuri na Mungu wao. Sasa kitu kinachozungumzwa hapa katika kitabu cha muhuri wa tatu ni njaa. Na njaa hii hatuzungumzi njaa ya chakula. Hatuzungumzi njaa ya chakula kile tunachokula ili tushibe matumbo yetu. Kinachozungumzwa, Amos anasema hivi katika sura ya 8, Amos sura ya 8 pale mstari wa 11 anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Wapendwa watazamaji wangu, kipindi cha Pergamo kilikuwa ni kipindi kibaya, kwa sababu kipindi hicho kanisa lilionekana limepata upendeleo na serikali ya Rumi. Na kwa sababu lilipata upendeleo na kanisa, na serikali ya Rumi, na tuliona habari zake, yule mfalme Konstantino aliingia akapata madaraka, akapendelea kanisa. Lakini bado huyu mfalme Konstantino alikuwa ana mafundisho ya kipagani, pia alimpenda Yesu pia. Vyote hivyo, na ndio maana huyu mfalme alikuja kubatizwa, lakini bado hakukomaa, hakuwa mtu mkamilifu. Mwaka, ujue kipindi hicho tunachozungumza ni kipindi cha mwaka 313 mpaka mwaka 538, kipindi hiki cha kanisa la Pergamo. Ndipo huyu mfalme alipoinuka mwaka 313 mpaka mwaka 338. Hiki kipindi hiki sasa ndio kipindi cha kanisa la Pergamo. Sasa huyu mfalme yeye alikuwa hajakomaa katika imani. Alikuwa na mafundisho ya kipagani, pia alikuwa na mafundisho machache ya Kikristo. Na ndio maana huyu mtu alipokuwa mfalme aliridhiana na kanisa, alikubaliana na kanisa, akaleta upendeleo, mateso yakakomeshwa. Hapakuwa na mateso tena, hapakuwa na machukizo ya aina yoyote kwa ajili ya Wakristo. Wakristo waliishi kwa amani. Lakini katika kipindi hiki cha mafanikio ya kimwili, ningesema ni mafanikio ya kimwili, yalikuwa ni mafanikio ya kimwili. Katika kipindi hiki cha mafanikio ya kimwili, kipindi hicho ambacho mfalme Konstantino anaishi na kulipendelea kanisa, ndicho kipindi hicho hicho ambacho Wakristo waliopewa dhamana ya kuongoza kanisa walijisahau. Walijisahau, hawakuwa makini katika Biblia, hawakuwa makini katika mafundisho ya neno la Mungu. Matokeo yake upagani ukaingia ndani ya kanisa. Na kwa sababu ya upagani ulipoingia ukasababisha kuwa mafundisho yale yakachanganyikana na Ukristo. Na ndio maana wapendwa watazamaji wangu, katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25 anasema yule mnyama akabadili sheria ya Mungu, yani utawala ukabadili sheria ya Mungu, ukabadili sheria ya Mungu. Na kipindi hicho hicho, wanahistoria wote mnafahamu, sio siri, wanahistoria wote mnafahamu, kipindi hicho hicho hata vitabu mbalimbali vya imani vinakiri kwamba mfalme Konstantino alikubali kwamba siku ya Jumapili iwe ndio siku ya ibada badala ya siku ya Sabato ya siku ya Jumamosi. Fundisho hili lilikubalika ndani ya kanisa, likaingia, na mambo mengine ambayo ni matambiko na yenyewe yakaingia ndani ya kanisa. Sasa matokeo yake ni kwamba unajua, Roho wa Mungu anajivuta anapoona sheria za Mungu zinakanyagwa, zinapodhalilika, Roho wa Mungu anajivuta. Matokeo yake, wapendwa watazamaji wangu, wasikilizaji wangu, neno la Mungu la kweli ambalo lingempa mtu chakula cha uzima likawa limepungua. Limepungua. Kumbe neno la Mungu la kweli, Biblia takatifu, neno lake likawa halizungumzwi inavyotakiwa, na matokeo yake watu wakakosa chakula cha uzima, chakula cha kweli. Ndio maana katika kitabu hiki anasema kibaba, kibaba nusu rupia, ni kwa sababu chakula cha uzima kikawa kimeondolewa.
Chakula cha kweli kikawa kimeondolewa. Kanisa likawa ni jina tu, kwamba kuna Wakristo, lakini mafundisho yake unapoyapima bado hayauiani na kipimo cha maandiko matakatifu. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikia, unaona sasa jinsi gani kitabu cha Ufunuo, habari za kanisa la Pergamo, jinsi inavyouiana vizuri kabisa na kitabu na muhuri wa tatu. Muhuri wa tatu. Sasa haya yote yanatufundisha nini? Yanatufundisha kwamba tuwe makini sana katika neno la Mungu. Tunapoacha maagizo ya Mungu na neno la Mungu na tukaingiza itikadi zetu, tukaingiza siasa zetu, tukaingiza mafundisho yetu badala yale ya Mungu, Roho wa Mungu anaondoka. Matokeo yake tunakuwa watupu. Tunakuwa watupu. Sasa kama tukiwa watupu, maana yake nini? Shetani anaweka kiti chake cha enzi mahali hapo. Na akiweka kiti chake cha enzi mahali hapo, kinachofuatia nini? Tunakosa neno la uzima. Mafundisho maovu, mafundisho mabaya yanaingia na yanatawala. Yanatawala. Sasa haya yote tuwe makini. Na ndio maana wapendwa watazamaji wangu, Mungu anatuhitaji sana. Anatuhitaji sana. Na aliwaonya sana wana wa Israeli, muwe waangalifu, msikubali kusujudia miungu mingine. Msikubali kusujudia mabaali, miungu mingine. Hapana, kwa sababu mkifanya hivyo, mimi Mungu wenu nitajitoa. Na kama nikijitoa, anayebadili mahali pake ni nani? Anabadili shetani. Na shetani ni mvurugaji, ataleta mafundisho yake mabaya, maovu. Na kwa sababu hiyo utakuta mahali hapo hawawi na ukweli wowote ndani yake. Ibada za sanamu zinaingia, ibada za wafu zinaingia, watu wanaruhusiwa kunywa pombe hata kidogo, wanaruhusiwa tu kwa sababu hakuna mafundisho ya kweli, na yale yaliyokuwa ya kweli mumeyakataa. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ni kuombe Mungu atusaidie. Tupo mahali hapa kwa ajili ya kufundishana. Tupo mahali hapa kwa ajili ya kuonyana, kwa sababu Mungu wetu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kwanza kuwaonya watu wake kila sehemu na kila mahala. Lazima kwanza Mungu atuonye, atuonye. Tutakapokataa na shingo zetu zikawa ngumu, basi atatuacha na tutapotea katika giza. Tunapotea katika giza. Na kumbuka kwamba tuko katika siku za mwisho. Tuko katika siku za mwisho. Lakini pia katika kitabu cha muhuri wa nne, kwa sababu tumemaliza sasa, tumemaliza watatu, tunaingia muhuri wa nne. Unapata hii muhuri wa nne. Lakini kabla ya kuingia katika muhuri wa nne, tusome habari za Ufunuo 2 mstari wa 18 na 28. Pale tunapata kanisa moja linaitwa kanisa la Thiatira, linaowiana vizuri na muhuri wa nne. Hili kanisa la Thiatira linawiana vizuri na muhuri wa nne. Naomba tusome, alafu tutaangalia pia muhuri wa nne unazungumza nini. Angalia katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 18 hadi 23. Anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lilioko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na ajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli. Mwanamke Yezebeli. Huyu mwanamke tulisoma habari zake huko nyuma. Ni mwanamke ambaye alikuwa akiabudu masanamu na mabaali. Ni mwanamke ambaye akaolewa na mfalme mmoja wa Kiisraeli anaitwa Ahabu. Ahabu. Huyu mwanamke alisababisha kuingiza ibada chafu kwa Waisraeli.
Ndio maana Biblia imemwandika mtu huyu kwa sababu ya uovu wake mbaya aliyosababisha watu wengi wamkose Mungu. Katika kitabu hicho anasema mstari wa 20 lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, Mungu anachukia sana sana sana. Nataka niwaambie wapendwa mnaonisikiliza, wapendwa mnaonisikiliza, Mungu anachukia sana ibada za sanamu. Ibada za sanamu. Hatumlinganishi Mungu wala hatumfananishi Mungu na chochote kile, na zaidi ya yote kuabudu na kusujudia sanamu ni machukizo mbele za Mungu, na ni hila za shetani kuleta ibada kwa watu wa Mungu, ibada za sanamu, ili Mungu akasirike. Na ndio anasema katika mstari wa 21, anasema nami nimempa muda atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye, wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Wasipotubia matendo yake. Tena ukiendelea pale anasema nitawaua watoto wake pia kwa mauti. Ukiendelea pale, nitawaua watoto wake kwa mauti. Kumbe huyu mwanamke Yezebeli, tulisoma huko nyuma, tunaposema mwanamke ni kanisa, Yesu ni Bwana, mwanamke ni kanisa. Sasa linaweza kuwa kanisa jema au kanisa la yule mwovu. Sasa hapa, wapendwa watazamaji, niwaambie kwamba mwanamke ni kanisa. Sasa kanisa linapojihusisha kufanya kinyume cha sheria za Mungu, linageuka kuwa kahaba. Linapogeuka, linapoacha kutii zile sheria za Mungu na maagizo yake na neno lake, likafuata maneno yasiyomo katika Biblia, likaacha sheria za Mungu, likaacha amri za Mungu na kufuata maagizo mengine, linageuka kuwa kanisa kahaba. Na ndio maana basi anasema kwamba mwanamke Yezebeli, yani kanisa Yezebeli, kanisa ambalo limeacha sheria za Mungu, limeacha maagizo ya Mungu, limeacha neno la Mungu, limeacha neno la Mungu. Afu mbaya sana, linatumia jina la Yesu, nabii wa uongo huyu, linatumia jina la Yesu, linatumia jina la Mungu kwamba lenyewe limebeba dhamana hiyo, lakini ukweli linawafundisha watu na kuwapoteza, linawafundisha watu na kuwapoteza. Sasa ndio maana analisema hivi. Sasa wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, kanisa hili ambalo tunazungumza habari zake, kanisa la Thiatira, kanisa la Thiatira, kipindi hicho kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1500 kilikuwa ni kipindi ambacho Biblia ilifutiliwa mbali. Hakuna watu waliojihusisha na usomaji wa Biblia. Kilikuwa ni kipindi cha giza kabisa, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa adimu. Kipindi hicho cha mwaka 538 mpaka mwaka 1500 kilikuwa ni kipindi ambacho tunasema leo hii ni kipindi cha giza. Kwa nini kipindi cha giza? Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kumbe tunapokosa neno la Mungu kuna kuwa giza. Kuna kuwa giza. Sasa kipindi cha miaka ya 538 mpaka miaka 1500, kipindi cha kanisa la Thiatira, kipindi kile neno la Mungu halikuwapo, lilifutiliwa mbali.
Na matokeo yake ni kwamba watu walikuwa wakitesana, wakiuana. Wale wanaojitokeza kwa ajili ya neno la Mungu waliitwa wazushi, na matokeo yake wengine walitupwa katika magereza, wengine walinyongwa, wengine walifanyiwa nini. Wanasema zaidi ya milioni 50 ya watu waliuawa kwa sababu ya masuala ya dini. Kipindi hicho dini ilichukiwa, ilichukiwa kabisa. Biblia ilifutiliwa mbali kabisa. Ni kipindi ambacho ni cha giza, kipindi cha giza. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tunapokuja sasa katika muhuri, kwa sababu muhuri wa 4 unauiana vizuri na kanisa la Thiatira. Tusome katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 7 hadi wa 8. Na alipofungua muhuri ya 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema, njoo. Nikaona tazama farasi wa kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti. Jina lake ni Mauti. Jina lake ni Mauti. Na mauti tunayozungumza hapa ni mauti ya kiroho, kifo cha kiroho, watu kutokulishwa neno la Mungu, watu kutokujua neno la Mungu. Kilikuwa ni kipindi cha kifo cha kiroho, mauti. Aliyempanda jina lake ni Mauti. Na kuzimu, na kuzimu, kuzimu ni mahali penye giza totolo, giza totolo, hakuna hata nuru yoyote. Kipindi hicho anasema kilikuwa ni kipindi cha giza totolo, kipindi cha kuzimu. Unapoambiwa kuzimu ni mahali chini sana ambapo hata mwanga hata nuru hakuna kabisa, hakuna kabisa. Anasema nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi waue kwa upanga. Na kwa sababu ya hali ya namna hiyo watu wakaanza kuuana, kuuana. Wanaojitokeza neno la Mungu wanamuua, anayeshika Biblia wanamuua, anayemtaja jina la Yesu wanamuua. Kipindi kilikuwa kibaya sana cha mwaka 538 mpaka mwaka 1500. Kipindi hicho kilikuwa ni zama za giza, zama za giza. Mamlaka, alisema kwamba nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi waue kwa upanga na kwa njaa. Na kwa njaa, yani njaa ni kukosa kabisa neno la Mungu, na kwa tauni, kwa sababu kukosa neno la Mungu, basi wanadamu waliingia katika vifo, vifo vya kiroho. Na kwa hayawani wa nchi. Bwana asifiwe. Hayawani wa nchi ni wale wasiomjua Mungu, wanatawala, wanashikilia madaraka. Nikaona natazama ndio anasema na hayawani wa nchi. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa tuangalie haya mambo, hayo ndivyo yalivyo. Sasa angalia, unapokosa chakula cha uzima, wewe ni mfu. Unapokosa neno la Mungu, wewe ni mfu. Mahali popote neno la Mungu, nataka niwaambie, hebu mjaribishe, muondoe Injili, muondoe neno la Mungu, mahali hapo ni giza totolo. Badala yake watu watauana, shetani ndio atavuruga vuruga vuruga, kwa sababu neno la Mungu ni la kweli. Yesu alisema katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 27, 33, 50, 51, 58 na 68, anazungumza pale, anasema hivi: msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Chakula kinachodumu hata uzima wa milele ni chakula gani? Ni neno ambacho mwana wa Adamu atawapa, injili ya kweli. Kwa sababu hiyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Mstari wa 33, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni kuupa ulimwengu uzima. Chakula kinachotoka mbinguni ni chakula kinachoupa ulimwengu uzima.
Hiki ndicho chakula, mstari wa 50. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila asife. Tukila chakula cha uzima, tukila neno la Mungu, tukila mapokeo ya injili ya milele, tutaishi. Tutaishi. Yesu anasema katika mstari wa 51, mimi ndimi chakula chenye uzima. Maana yake yeye anatoa neno la uzima. Anasema cha uzima kilicho kutoka mbinguni, mtu akila chakula hiki ataishi milele. Tunapokula chakula neno la Mungu tutaishi, hatutakufa. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Hiki ndicho, mstari wa 58, hiki ndiko chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Mstari wa 68. Sasa kwa sababu watu walishangaa sana kwamba chakula hicho ni cha namna gani. Mstari wa 68, basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Yesu ana maneno ya uzima wa milele. Kumbe chakula ambacho wanadamu wangekula wangeweza kuishi ni maneno ya Mungu. Biblia ni kitabu cha pekee sana, ni baraka, ni chakula. Tunapokikosa tunakufa. Tunapokikosa tunakuwa tumekufa ingawa tunatembea. Ndio maana tunatakiwa tujifunze neno la Mungu. Tujifunze neno la Mungu. Kama ni familia, mtu mmoja mmoja, jifunze neno la Mungu kila siku, kila itwapo leo. Jifunze kusoma neno la Mungu. Ni chakula hicho cha uzima, kwa sababu kinaleta mabadiliko, kinaleta maisha mapya, kinaleta muonekano mpya unapokula neno la Mungu. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, Mungu akubariki sana unapoendelea kusikiliza maneno haya. Hata Yesu aliwaambia watu wake kupitia Musa, kitabu cha Kutoka Torati 11 mstari wa 13 hadi 21, anawaambia Musa, anawaambia wana wa Israeli, tujihadhari sana ili tuweze kukwepa hila za shetani. Tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavua yako kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Nanyi jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine, mkageuka na kutumikia miungu mingine. Hasira ya Bwana zikawaka juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake. Mkaangamia kwa upesi, mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumuza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako, ili siku zenu zifanywe kuwa nyingi na za vijana vyenu, nao juu ya nchi Bwana aliyowapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji, Musa anawaonya wana wa Israeli, msije mkageuka mkafuata miungu mingine, Mungu atasababisha nchi ikawa kame, na kwa sababu hiyo mtaangamia mapema. Basi yashikeni sana maagizo yangu, kwa sababu tunapoyashika maagizo ya Mungu, Roho wa Mungu anakuwa pamoja na sisi. Roho wa Mungu anatuongoza. Roho wa Mungu anatubariki katika mambo yote tunayoyafanya katika dunia hii. Lakini tunapomwacha basi tutaangamia. Giza la kiroho linaingia. Giza la kiroho linaingia. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, ninawaalika sana. Angalia sasa, tulikuwa na muhuri wa tatu na muhuri wa nne. Jinsi gani mihuri hii inavyowiana vizuri na makanisa, kanisa la Pergamo na kanisa la Thiatira. Mungu awabariki sana. Lakini mafundisho yote haya yatufanye sisi sasa tunaoishi katika kipindi hiki tuwe waangalifu na makini sana, na tulete uamsho katika makanisa yetu, tubobee katika neno lake Mungu na kufuata yale ambayo Mungu anatuambia. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema Yesu nisaidie kuyatii mapenzi yako na kwenda katika njia zako, ili siku utakapokuja niwe katika hali ya kukulaki. Mungu awabariki. Naomba tusimame tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Tumejifunza bayana juu ya muhuri wa tatu na juu ya muhuri wa nne. Tumeona vizuri sana inavyohusiana utekelezaji wa kazi ya Injili katika vipindi vyote hivi, na pia makanisa yale ya Pergamo na Thiatira, jinsi Baba ulivyotumia wakati wake ili kazi yako ya Injili iweze kwenda mbele. Lakini kuna madhaifu makubwa yaliyojitokeza. Ebu yale yaliyo madhaifu yawe msaada wetu sasa tunapoendelea kujifunza, tuweze kurekebisha njia zetu na kutengeneza ili tujenge uhusiano na wewe Mungu wetu, na hatimaye tupate ushindi ulio mkubwa sana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Bwana asifiwe sana.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Amina. Naamini mtazamaji unaendelea kubarikiwa na mahubiri haya yanayorushwa kutoka hapa Njombe. Na kwa wakati huu napenda kuendelea kukukumbusha mtazamaji wetu kwamba unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba ya simu 0628 55 50 97. Kaka Dickson, naamini una jumbe hapo, unaweza kuwasomea watazamaji.
Naam. Haswa, naam. Anaitwa Makrina Peter, mimi naitwa Dickson kama alivyonitambulisha. Wakati wewe ukiendelea kutafakari somo la leo ambalo liliangazia mwendelezo wa ile mihuri saba, basi mimi pia napata nafasi ya kupitia ujumbe wako wewe ambaye umeshiriki na sisi kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako hapo. Sasa hapa nilipo sasa hivi nina message kutoka kwa Elias Manangu kutoka anaitwa Elias Manangu, anatoka Mwamagobo Igunga kule Tabora. Anasema Mungu awabariki sana kwa ajili ya neno la Mungu. Asante. Anasema huyu, anasema anaitwa Emmanuel Kasobi Sizia. Anasema amekubali kumfuata Yesu Kristo mwana wa Mungu. Anasema maana siku ya Sabato ndio chaguo lake. Anasema yeye Mwenyezi Mungu amuokoe. Asante. Na pia ninaye haya, sawa sawa, tutakupa hizo mbinu. Asante. Huyu mwingine anasema anabarikiwa sana na mahubiri haya. Anaitwa Masele kutoka Kwimba Talaga. Anasema Bwana awe nasi siku zote katika mkutano huu. Yeye ndiye Masele kutoka huko Kwimba. Na nihitimishe kwa ujumbe mmoja wa mwisho. Anaitwa Emmanuel Mputa kutoka Tanga. Anasema Anatupata vizuri sana kwa mahubiri haya. Kumbuka tunashiriki na wewe kwa matangazo haya tukitokea hapa mkoani Njombe, ikiwa ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Ark, shirika pekee ambalo linamiliki vituo vya shule ya sekondari ya Gilgal, lakini vile vile shule ya msingi ya Gilgal. Mwanao ana nafasi nzuri sana ya kuhakikisha anapewa elimu na kuendeleza kipaji chake hapa. Tunafikia tamati ya matangazo, sio?
Ndio.
Kuna lolote?
Hapana, hakuna lolote.
Basi sawa, mwenzangu ni Makrina Peter, mimi naitwa Dickson Kanyika. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.